Hey there, how are you? Naitwa Ilam kutoka CryptoPanueli Academy CPA. Karibu tena siku nyingine ambapo tunaenda kutoa elimu ya blockchain technology bure kwa Watanzania wote. Unachopaswa kufanya wewe ni kusubscribe tu, ambapo ni kubonyeza hicho kibutton ambacho hakukosi kitu chochote kile, na utaweza kupata madini na kuijua mapinduzi ya nne ya viwanda yalivyo na jinsi gani unaweza kupata fursa kutoka kwake. Sasa leo ningependa kuongelea kuhusu ZYPTO Wallet. Wale wote ambao walikuwa wanauliza maswali leo majibu watayapata. Kwa hiyo kuwa na sisi CPA tukupe elimu hii uweze kufahamu na kuchukua hatua. Kwanza tunapotaka kuchagua crypto wallet iliyokuwa bora, lazima tuzingatie vigezo. Katika crypto space kuna aina nyingi za crypto wallets ambazo zimeshasimika mizizi kwenye hii industry na zina watumiaji wengi. Mfano crypto wallet hizi ni pamoja na MetaMask, Trust Wallet, MyEtherWallet, Token Pocket, Exodus, Ledger Nano S, Trezor, etc etc. Zipo nyingi, zipo nyingi. Kwa hiyo wewe kuipata crypto wallet ambayo ni bora zaidi, lazima uzingatie vigezo hivi. Kwanza lazima ujue kwamba wallet hiyo ina usalama, ina uwezo wa kutunza private key storage, inakuwa na uthibitisha watu wa mbili, two factor authentication au 2FA, sawa. Lakini inakuwa na uhifadhi baridi ambao ni cold storage. Kigezo kingine ni urahisi wa kutumia hiyo crypto wallet. Unajua lazima iwe user friendly interface even for beginners. Lakini features lazima uangalie vipengele muhimu kama vile kubadilisha sarafu kulinganishwa na decentralized exchanges au decentralized application. Lazima uweze kuangalia hizo feature kama zipo, unaweza kuunganishwa ukapata DEXs and dApps. Pia kigezo kingine lazima uangalie supported cryptocurrencies. Yani katika hiyo crypto wallet inakuofa cryptocurrencies gani ambazo zinaweza kukuletea manufaa au zikatimiza hitaji lako. Na pia wallet hii iliyokuwa bora lazima iweze kusupport zile cryptocurrency ambazo unazishikilia. Kigezo cha nne ni ada. Lazima uangalie transaction fees. Unajua wakati wa kutuma na wakati wa kupokea cryptocurrencies. Lazima uweze kutambua kama kuna additional fees, unajua. Lakini kigezo kingine ni storage. Lazima ujue kwamba ina service zake zikoje, online versus offline, au pia lazima ujue kwamba ina backup option in case you lose your device. Kigezo kingine cha sita ni kuwa na customer support. Yani kama kuna issue imetokea basi wanaweza wakasaidia. Kigezo kingine ni reputation and reviews. Unajua watu wanafanya research ya kujua kama hiyo crypto wallet ina good reputation ndio inaweza kumvutia yeye akaweza kuitumia au umaarufu wake, popularity. Uchagua wallet ambayo inatumika sana na ina sifa nzuri. Lakini kigezo cha nane ni kuangalia white paper ya hiyo wallet. Katika kila wallet unataka kuchagua lazima usome white paper yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuielewa. Maana yake yenyewe ni mwongozo. Ni mwongozo wa hiyo application inaenda kufanya nini, inatoa huduma gani na kama inaweza kukidhi mahitaji yako na bajeti yako. Kwa namna hiyo maana yake sasa kuna wallet zipo nyingi sana. Zingine ambazo ziko online lakini zingine ambazo ziko offline ambazo ni cold storage. Na baadhi ya hizi ndio kama unavyoziona hapa, kuna Ledger hapo, kuna Trezor. Kwa wale mashabiki wa Man U, nadhani Trezor ni moja ya mdhamini wenu. Sasa wallet zipo nyingi na vigezo ndo kama hivyo nilivyokupa. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kufanya research yako na kuweza kupata chaguo lilokuwa bora. Sasa twende tukaiangalie ZYPTO Wallet ni nini, tuitathmini, tuiangalie kwa kina. Nafikiri mwisho wa siku tunaweza kujua mitazamo yetu inakuwa wapi. ZYPTO Wallet ni aina ya digital wallet ambayo hutumika kuhifadhi, kutuma na kupokea sarafu za crypto. Ni kama wallet ya kawaida ambazo unatumia kuhifadhi pesa zako.
Lakini baada ya pesa taslim, Zypto Wallet inahifadhi sarafu za crypto kama vile Bitcoin, Ethereum na nyinginezo. Zypto kama company inaundwa na kampuni za ushirika na kimkakati across European Union, North America, the Middle East, Latin America and Africa. Ila katika website yao, ukienda kwenye website address, address yake inakuwa ni head office iko Poland. Kwa hiyo Zypto Wallet ni mobile crypto wallet na ni application ya kufanya malipo. Lengo la Zypto Currency, lengo la Zypto Wallet ni ku bridge the gap between traditional finance and the global crypto community. Sasa sifa za Zypto Wallet ni zipi? Kwanza ni usalama. Inatumia teknolojia ya usalama ya hali ya juu ili kulinda sarafu zako za crypto. Lakini urahisi kutumia, ni rahisi kutumia, unatumia na kuifungua tu sababu iko kiganjani mwako. Ufikivu, unaweza ukaifikia muda wote ulipo, kinachotakiwa kuwepo tu na internet. Sifa ambayo imebeba pia ambayo naona ni nzuri ni kuwa na ada ndogo. Zypto Wallet ina ada ndogo ukilinganisha na nyingine. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia kabla ya kutumia Zypto Wallet, kwanza lazima ujue swala la usalama, kwamba uweze kujua kama inaweza ukaseti strong password na 2FA, lakini ada pia kuzijua ada za muhimu kama kabla ya kutuma mwamala au kupokea, lakini kuwa na sarafu ambazo una itakidhi haja yako ya sarafu ambazo unazihitaji kuzihifadhi. Kwa hiyo huduma zinazopatikana katika Zypto Wallet, moja ni DeFi, Decentralized Finance. Zypto Wallet ina DeFi wallet ambayo hii hapa is a big deal. Wakati blockchain inaanza, mfumo wa DeFi ulikuwa bado unajengwa, lakini sasa hivi unaona umeimarika. Kwa hiyo kama kuna application ambayo ina DeFi wallet ina offer zile services, maana kwenye DeFi hii nafikiri DeFi inaweza ikawa topic siku moja, kama mkipendelea, acha comment yako hapo chini, mtaipitia, au kama mtapendeza ifanyike basi tutafanyika DeFi finance. I mean DeFi ni topic moja ya muhimu sana kuijua kwa sasa hivi. Maana huduma zinazopatikana humo ni kuna decentralized exchanges, kuna platform za lending and borrowing. Unaweza ukawakopesha watu na ukakopa pia, lakini kuna stable coin ambayo ni stable assets, kuna yield farming ambayo una provide liquidity to a DeFi protocol and you earn rewards in a form of tokens. Kwa hiyo unaona faida inapokuwa kuna decentralized applications ambazo hizi pia ni smart contract. Unaweza ukafanya kila kitu. Yaani unatunza fedha yako kwenye wallet lakini bado inaendelea kujizalisha, maanake ipo kwenye mzunguko, tofauti na traditional wallet. Lakini pia ina support local currency payments, malipo ya currency nyingi, pound, US dollar, na nchi nyingi karibu 180. Kwa hiyo pia wana physical crypto cards ambazo hizi ni ATM cards, unaweza ukafanya service katika benki yoyote. Lakini pia wana virtual crypto cards. Now hii ni online service, you can do anything with it. Kuna huduma pia ya crypto bill pay, unaweza ukafanya malipo ya bili, lakini kwa currently kutokana na white paper yao inavyosema ni kwamba hii crypto bill pay inafanyika Marekani na Mexico, lakini wameahidi kuexpand kutokana na mahitaji ya watumiaji wao, demand ya watumiaji. Lakini kuna gift cards, unaweza ukafanya malipo ukapata gift cards hizi ambazo zinaweza kukusaidia kufanya shopping and stuff like that. Kwa hiyo hii Zypto Wallet ina cryptocurrency yake ambayo inaitwa Zypto Token au kwa kifupi ZYP. Kwa namna ya kuipata hii Zypto Token, unaweza ku refer your friends, uka complete quests, sign up for their newsletter, hold the specific NFT, hold specific tokens, follow them on social media and share their posts, purchase Zypto products and services. Kwa hiyo pia hizo ndio mambo yanavyokuwa, lakini pia una Zypto Vault Keycard ambayo hii ni wallet ambayo ni cold wallet ambayo iko katika muonekano kama huu, ambao kama umeziona zile cryptocurrencies na main wallet zingine kama Ledger na nini, hiyo iko katika mfumo wa kadi kama ATM card, lakini matumizi yake is endless.
Unaweza kubadilisha cryptocurrency kama hivyo kwa cash services. Naona kuna zipo wana participating kwa kupitia MoneyGram, wanakuambia no bank no problem. Lengo lao kama nilivyosema, wanataka kuja ku bridge the gap between traditional finance and crypto finance, kuweka daraja. Kwa hiyo wanataka watumiaji wao wasipate shida sana kwenye matumizi. Lakini pia ndo crypto Zypto token, hii ndio logo yake, ukiiona anywhere basi that's what it is, man. Kwa hiyo katika wallet pia kuna popular cryptocurrency wallets ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, zinatumika sana kama MetaMask, Trust Wallet, Ledger Nano S, unajua. Kwa hiyo kiufupi ndio analysis hiyo kuhusu Zypto Wallet. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kwa hitimisho langu kwamba Zypto Wallet inaonekana kuwa ni promising crypto wallet kutokana na huduma zake, especially kuwa na DeFi wallet. Hii inatoa wigo mpana kwa pioneers kwa upande wa uwekezaji, mambo ya investment. Kuna baadhi ya huduma ambazo hazipatikani katika platform hii, lakini kwa timu yao wanajinadi kuwa kadri siku zinavyoenda huduma zitakuwa zinaongezwa kutokana na demand ya watumiaji. Kwa hiyo kama Zypto itakuwa official partner, unajua official partner wa coin Pi Network, nafikiri itapelekea hii exchange kuwa moja ya matop giants. Let's see. Kwa sasa hivi matop giant ndio kama hawa hapo wanatamba. Kuna Speed, Coinbase, Trust Wallet, MetaMask, Electrum, Exodus, Blue Wallet, Crypto.com, Ledger, Crypto.com tunaona mpaka EPL wapo, Ledger, Trezor, zipo nyingi, lakini hii haimaanishi kwamba inayokuja sasa hivi labda hii wallet mpya kama Zypto ambayo ni ngeni kwenye industry kwamba haiwezi kucompete. Ina uwezo huo kwa kuleta utility, kuleta faida, kuleta miundombinu ambayo itawafaa watu waweze kuishi maisha yao ya kila siku bila shuruba. Kwa hiyo inabidi kufanya pia ufanye utafiti wa kutosha kabla ya kuanza kutumia crypto wallet husika. Ukiangalia kwenye Zypto wallet kuna DeFi wallet hii ambayo hii itakuja kuwa balaa sana. Maana you sitting there, you sitting on your couch, you're telling your money to work for you. You know what I'm saying? Hii ndio hii DeFi wallet. It's amazing. Ambapo platform nyingi zilikuwa hazina, labda Ethereum sana, lakini changamoto yake kule they have high fees. Wana fees kubwa sana. Kwa hiyo imekuja hii hapa DeFi wallet katika Zypto wallet. Unajua inaweza kuleta mapinduzi na inaweza ka compete na wakubwa. But so let's wait and see, you know what I'm saying? Lakini kama Zypto ikiungana na Pi Network itakuwa bonge la bomu. Unajua ni kama majirani. Wewe unakuwa na simu hapa, unakuwa yani katika kiganja chako unahamisha huku na huku. Mambo yatakuwa fresh sana, da safi sana. Kwa hiyo yeah, that's it man. Nafikiri umeweza kupata mwanga wa namna gani mambo yanavyokuwa. So thank you very much. Nimeona subscribe zenu, endeleeni kuweka subscribe, elimu inatoka bure. Next up nafikiri tutaongelea kuhusu Twiga Commerce Mall. Lakini wengine wameomba kwamba you know what, kama tumeingia kwa miguu ambayo inatofautiana, on the wrong foot. Wameomba kwa nini ila mtu sianze kuanzia mwanzo wa blockchain tuende nayo vizuri. So you know what I'm saying, nikawa confused nianze na ipi. Kwa hiyo kama una you know what I'm saying, kama unaweza comment hapo chini, subscribe, tujue tunafanyaje. All in all, man, you know what I say, subscribe, man, that's a very important thing. You know, we're trying to bring you some good stuff. You know what I'm saying? Okay, man, and that notification is very important, you know what I'm saying? Okay. CPA.